Bana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo hapa Jebison Paul TV na hapa nimekusogezea taarifa kuhusiana na Feisal Salum ambaye masaa machache yaliyopita tulisikia kwamba anahusishwa na klabu ya Simba, na baada ya hapo sasa mimi kazi yangu ni kukusogezea taarifa zote, na taarifa zangu mimi zinakuwa ni za kitofauti kwa sababu nakuwa nimekuchambulia, hususan nikijaribu kutafuta sehemu katika pande zote mbili, hususan kwa upande wa Simba pamoja na klabu ya Azam FC kuhusiana na Feisal Salum. E bana, kwanza kabla ya yote, tetesi zilieleza kuwa Simba imetuma ofa ya dola za Kimarekani 114,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 300 kuelekea Azam FC kwa ajili ya kuipata saini ya Feisal Salum. Na ikumbuke kuwa Azam FC walishaweka wazi kuwa nyota huyu hawezi kuachwa bila dola milioni 2 ambao ni sawa na bilioni 5. Je, klabu ya Simba wapo tayari kuweza kuitoa hiyo pesa? Lakini sasa kupitia meneja Hashim Ibwe aliweza kusema kuwa Azam hawajapata ofa hiyo kutoka ndani ya klabu ya Simba kwamba wanamhitaji Feitoto. Na taarifa hizi, maneno haya niliyapata kupitia Sport Venue ya Bongo TZ FM, ambapo hapo nilisikiliza kwa makini kabisa, ambapo katika mazungumzo hayo waliweza kuzungumza, lakini alikataa nani Hashim Ibwe kwamba hiyo sio ya kweli kuhusiana na Feisal kuweza kutumiwa ofa. Basi baadaye ikabidi niweze kufuatilia mbali zaidi. Baadaye sasa mida fulani hivi ya usiku tuliona rasmi na Feisal Salum akiwa amebadilisha ile profile yake kuwa ni mchezaji rasmi wa Azam FC. Aliweza kubadilisha pale na kuonekana kuwa ni mchezaji ambaye hana timu yoyote. Hii ilikuwa ina maana gani? Ambapo alizidi kuchochea tetesi za Simba kuhusiana na yeye kuhusishwa na klabu hiyo kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo baada ya hapo sasa mambo yaliweza kuwa moto sasa. Ndipo baadaye msemaji wa klabu ya Azam FC aliweza kuamka sasa. Kwanza aliposti picha ya Feisal Salum akiwa ana profile picha ikimuonyesha ni mchezaji wa Azam FC baada ya masaa machache tu, baada ya maneno mengi, lakini hapo awali alikuwa ameshaibadilisha. Basi baadaye Hashim Ibwe aliweza kuzungumza kwamba propaganda za kitoto wanaziendesha Simba, wanafanya hivyo ili kujifariji kwa kilichowakuta. Kwa kifupi wapo dhaifu sana. Kilichowakuta ni kipi hapa? Stop kwanza maneno yake. Kilichowakuta ni baada ya utambulisho wa Chama ndani ya klabu ya Young Africans ndio alikuwa akilenga hapa, lakini baadaye tuendelee maneno yake ambayo alisema ofa pekee iliyotufikia kwetu ni ya Mamelodi Sundowns tu, tena ni ya muda mrefu kidogo na sio ya Simba. Feisal akitokea Tanzania ni kwenda nje ya Tanzania tu. Huu ni Hashim Ibwe, na aliweza kusema kwa kifupi, Feisal haondoki leo wala kesho na kesho kutwa, na ikitokea ofa ni ya nje nchi tena, iwapo akitokea ofa yoyote inayomhitaji hata nje, basi inabidi waweze kutoa bilioni 5, bilioni 5 waweze kuitoa ili kusudi waweze kumpata. Hao ndio maneno ya Hashim Ibwe, lakini tetesi zilizopo ni kuhusiana na Mwamba kujiunga na klabu ya Simba. Nani huyu? Huyu ni Feisal Salum Fei Toto. Basi mimi nitakujuza mambo mengi yanayoendelea hapa Jebison Paul TV. Kikubwa endelea kuenjoy hapa.